Umeyapokeaje matokeo ya leo?
Matokeo nimepokea vibaya, lakini ni sehemu ya mchezo kwa sababu tu nimepata matokeo mabaya mara mbili mfululizo, jana Tanga pasipo na matarajio tukafungwa, lakini pia leo tulikuja kwa matarajio kwamba kwa sababu hii timu ya Yanga Princess ilikuwa vizuri sana matokeo ya nyuma na ilikuwa inaongoza ligi mpaka sasa hivi. Nafikiri hatukutegemea kama tukapoteza kwa kiasi kikubwa cha magoli matatu, lakini tumepoteza. Ni sehemu ya mchezo. Sisi ni wakubwa, hauwezi kuwa mkubwa bila kupitia misukosuko hii ya kufungwa, kusale. Kwa hiyo huu ndo mpira, tunakubali.
Unafikiri labda mlikosea wapi katika mchezo wa leo?
Amna, mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo ukifungwa unashukuru. Sisi tunasema tunashukuru kwa yote. Matokeo ya leo tunayashukuru, matokeo ya jana pia tunayashukuru. Ila cha kusema ni kwamba mashabiki wa Yanga, viongozi, wachezaji, tusipaniki kwa sababu tukipaniki tutazidi kupotea zaidi. Tusipaniki, watulize wachezaji, watulie. Sisi mashabiki hatuna shida. Sisi tunasupport timu, umeona? Kwa hiyo tunasupport timu mwanzo mpaka mwisho. Kama tulivyoanza tutamaliza hivyo hivyo. Jana tulikuwa Tanga kama unavyoona, lakini leo mapema tupo hapa kwa ajili ya kuisupport Yanga Princess. Kwa hiyo hatusupport timu moja, tunasupport timu zote. Kwa hiyo tunaamini, tunasema mashabiki tushikamane kama hivi, kama tulivyojitokeza leo kuja kuwasupport Yanga Princess. Tunakwenda Arusha, tunakwenda kucheza na Polisi, nadhani ni Arusha. Kwa hiyo tukienda kule twende tena kwa wingi kama tulivyokwenda Tanga. Huu ni mpira tu. Unapokuwa bingwa au unapokuwa mkubwa lazima ufungwe. Kwa hiyo anafungwa Barcelona, anafungwa Real Madrid, timu zote zinafungwa. Kwa hiyo Yanga jana tumefungwa, tumejifunza kitu. Umeona? Kwa hiyo sisi tunasema tuna imani na timu yetu na tunaendelea kusupporti mashabiki, na washukuru sana kwa sababu wengi hawajapaniki. Tutakwenda kuisupport timu dhidi ya Polisi, tutapata matokeo.
Ndio. Jana mmepoteza mchezo na leo mmepoteza mchezo. Unadhani bado kuna matumaini ya ubingwa ama ndo tayari unaweza kusema mmeupoteza ubingwa?
Sisi tuna matumaini kote kote kwa sababu ukiangalia umbali wa pointi tulizopishana, labda sisi tu bado tunaongoza ligi upande wa wanaume kule. Kwa kama tunaongoza ligi, akishinda Simba vipolo vyake nafikiri tutakuwa tumepishana kama pointi 5 kama sikosei. Kwa hiyo pointi 5 sio nyingi, ni chache sana. Hapo ni mechi kama mbili tu. Na hakuna mwenye matokeo ya moja kwa moja kwamba atashinda 100% mechi zote. Simba atafungwa, Azamu atafungwa, Yanga pia naye anaweza akafungwa, lakini sisi sidhani kama tutarudia tena makosa ya kufungwa. Tulifungwa jana kulingana na mchezo wa jana ulikuwa na vitu vingi sana. Wewe mwenyewe Tanga unakufahamu. Yaani kule kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuzuia matokeo. Umeona? Yaani mtu akiumbisha kofia hivi shuti inaenda pembeni, akiumbisha upande wa kulia shuti inakwenda upande wa kulia. Mtu akiweka hivi barakashia katikati ngoma inapaa juu. Hiyo Tanga sisi tunajua. Kwa hiyo hatuumii sana kwa sababu ni Tanga, tumepoteza mechi Tanga. Tungepoteza sehemu nyingine tofauti na Tanga, sisi tungeumia sana.
Kufungwa kiuwezo kwa mpira wa uwanjani.
Waliokuwepo waliona, nafikiri mashuhuda ule mchezo waliona, hatujafungwa kiuwezo. Sisi tumecheza mpira mwanzo mwisho, lakini vile vibarakashia ndio vilivyotufelisha sisi.
Lakini mbona kocha Kaze mara baada ya mchezo katika mahojiano alisema mlizidiwa kimchezo kila idara. Unasemaje?
Unajua yule ni mwalimu, mwalimu hawezi akazungumza kama mimi. Umeona? Au msemaji wa timu sidhani kama anaweza kaongea kama mimi. Mimi naongea kitu nilichokiona na kifikisha vile vile, sifumbi fumbi macho. Ni kwamba jana Tanga vibarakashia vimetufunga. Kwa sababu mtu akioka kushoto ngoma huku, akioka kulia ngoma huku, katikati juu. Kwa hiyo tunasema sisi yale matokeo hayatuumi kwa sababu tunajua kilichotufunga. Ila tunamshukuru Mungu, lakini wajipange walioko mbele. Sasa hivi tunafungua akaunti ya dozi ya mabao.